Kutokana na mgao wa umeme unaoendelea sasa hivi, kumekuwa kuna mijadala mingi mtandaoni kuhusu miradi ya kuzalisha umeme wa gesi na mradi wa kuzalisha umeme wa bwawa la Nyerere, ambapo baadhi ya watu wanasema serikali ya awamu ya tano chini ya hayati John Pombe Magufuli ilikuwa imewekeza fedha nyingi sana kwenye mradi wa kufua umeme wa maji wa bwawa la Nyerere, hali iliyopelekea miradi mingine ya kuzalisha umeme wa gesi kutokupewa kipaumbele. Na hoja yao wanasema hiyo ndio imesababisha sasa hivi kunatokea mgao wa umeme kwa sababu miradi ya kuzalisha umeme wa gesi haikupewa kipaumbele sana. Wengine pia wanadai, wanasema mradi wa bwawa la umeme ulikata miti mingi sana kiasi kwamba ukataji wa miti ndio unaweza ukawa umesababisha upungufu wa mvua ambao umepelekea pia upungufu wa maji na kusababisha mgao wa umeme na mgao wa maji. Ila kuna wengine wanapinga maelezo yao hayo na kusema kwamba ni uzembe wa serikali ya sasa hivi kushindwa kusimamia vizuri miradi ya kuzalisha umeme, na miradi hiyo inawezekana ikawa imehujumiwa, ndio inayosababisha mgao wa umeme wa sasa hivi. Sasa mbunge wa Mtama Nape Moses Nnauye aliwahi kutoa msimamo wake kwamba mradi wa kujenga bwawa la umeme la Nyerere ungesitishwa kutokana na athari yake kubwa kwa mazingira.
Nilisema nichangie jambo moja hapa kubwa. Wakati tunakamilisha taarifa ya kamati tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka huu, Tanzania Forest Services walitangaza tenda ya kukata miti kwenye pori la akiba la hifadhi la Selous. Tenda hii, Mheshimiwa Spika, inahusisha ukataji wa miti zaidi ya cubic mita 3,495,362 na point fulani. Maelezo, ukisikiliza tafsiri ya idadi ya miti itakayokatwa, wanasema ni karibia ukubwa wa Dar es Salaam nzima, mkoa mzima wa Dar es Salaam na zaidi yake, na wapo wengine wanasema ni ukubwa wa Unguja nzima. Sasa Mheshimiwa Spika, eneo hili ni kubwa sana kukatwa ndani ya hifadhi ya taifa ambayo inailetea heshima nchi yetu. Hifadhi hii ni kubwa sana kiasi kwamba imenishtua sana. Lakini Mheshimiwa Spika, itakumbukwa bunge hili lilitunga sheria mwaka 2004, sheria namba 20 ya mwaka 2004 ya usimamizi wa mazingira. Katika sheria ile, sehemu ya 7 ya sheria ile inazungumza tathmini ya mazingira kimkakati. Na Mheshimiwa Spika, naomba ninukuu. Inasema hivi: iwapo rasilimali ya madini au mafuta itagundulika kabla ya mpango wowote au kabla ya kuwa na mpango wa kujenga kituo cha nishati ya umeme wa maji haujafanyika, waziri mwenye dhamana ya masuala ya madini, nishati au maji atafanya tathmini ya mazingira ya kimkakati. Mheshimiwa Spika, tunavyoongea tathmini hii haijakamilika. Tathmini hii bado inaendelea. TFS wametangaza tenda ya kukata miti hii. Mheshimiwa Spika, sehemu ya pili ya sheria hii inasema hivi: tathmini ya mazingira kimkakati iliyotajwa chini ya kifungu cha kwanza itatathmini eneo lililotengwa kwa ajili ya shughuli husika pamoja na mambo yafuatayo. La kwanza, hali halisi ya mazingira na ya maliasili, utambuzi wa maeneo nyeti kiikolojia yanayolindwa, utambuzi na maelezo kuhusu jamii zinazolizunguka eneo husika, hali halisi ya kiuchumi ya jamii iliyopo, shughuli za kiuchumi na miundombinu, na yako mengine muda hautoshi kusoma. Sasa Mheshimiwa Spika, nataka ni muombe AG aisaidie serikali kujenga utamaduni wa kuheshimu sheria zilizopitishwa na Bunge. Kwa unyenyekevu sana, serikali naiomba isitishe zoezi hili, isubiri tathmini ya kimkakati ya mazingira ikamilike. Mbuga ya Selous, hifadhi hii ya Selous inahusisha mikoa mitano: Morogoro, Pwani, Lindi, Mtwara na Ruvuma.
Haiwezekani tukapuuza maisha ya watu, wanyama, mimea na viumbe mbalimbali katika mikoa mitano ya nchi. Tunaamua kwenda kukata miti yote hii. Mheshimiwa Spika, napata tabu, inaingiaje akilini? Mimi nilidhani tungesubiri tathmini hii ikafanyika. Ikija, hata kama tunataka kuendelea na mradi, tathmini itatuambia wapi tukanyage, wapi tusikanyage, tutaokoa maisha ya watu hawa. Mheshimiwa Spika, maisha ya kwetu sie kule, baada ya gesi kuyumba ni korosho, ufuta, mbaazi na mazao mengine.
Asante sana mheshimiwa, asante sana Mheshimiwa Nape, dakika 5 zimeisha.
Sheria hii
Nashukuru sana. Huyu mkurugenzi wa misitu yeye anaingia mpaka kwa wenzake watawa, sijui kwa.
Ninafahamu mradi huu wa Stiegler's Gorge utapingwa na watu wengi, utapingwa kwa kisingizio kwamba wengine watazungumza environment, wengine watazungumza inapatikana kwenye Selous karibu na kwenye game reserve, lakini swala lenyewe ni very clear. Stiegler's Gorge ikijengwa itachukua si chini ya 3% ya eneo la Selous, kwa sababu eneo la Selous lina kilomita 45,000 square kilomita. Eneo hilo la Stiegler's Gorge lina eneo la kilomita 1,350 square kilomita. Kwa hiyo kwa maana nyingine tukijenga hata hiyo Stiegler's Gorge, kwanza tutakuwa tumetengeneza eneo la ziwa la maji mengi ambayo yatatumika kwenye uvuvi. Wanyama wetu watakao kuwa kule Selous watakunywa maji kwa haraka, watakuwa na eneo zuri, hata ndege na kadhalika, na tutakuwa tumeongeza potential za utalii. Lakini pia watafanya watu kilimo cha irrigation na kadhalika. Lakini maji pia yatapatikana kwa ajili ya kunywa kwa wananchi, lakini na umeme tutapata megawatts 2,100 au zaidi. Kwa hiyo sisi kama serikali tumeamua, na ndiyo maana wamekuja ndugu zetu kutoka Ethiopia kutupa experience yao, kwa sababu wao wanajenga madamu mengi. Kuna Gibe 3, kuna Gibe 2, kuna ile kubwa kabisa wanaojenga sasa hivi inayotoa megawatts 6,000, zaidi ya 6,000. Kwa hiyo sisi 20 tutakuwa na megawatts ngapi? Na ndio maana tumeamua kuanza kuchukua initiative sasa hivi, tuachane na umeme wa matapeli, kwa sababu nchi ya Tanzania imekuwa ni eneo la kuchezewa. Watu wanakuja kuinvest katika umeme, actually ni matapeli. Sasa tumechoka na matapeli. Tumeona twende kwenye mawazo mazuri yaliyowekwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuanzia miaka ya 1972 na 75 alipounda sheria ya kuanzisha Rubada kwa lengo la kuhakikisha kwamba Stiegler's Gorge inatoa umeme wa kutosha wa kusaidia nchi yetu.